Tunaanza na taarifa kutokea pale mkoani Geita ambapo tunaambiwa kwamba naibu waziri mkuu na waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe, Doto Biteko, amewaagiza viongozi wa mkoa huo pamoja na nchi nzima kwamba watu wote ambao watabainika hawataki kuwapeleka watoto wao kwa ajili ya kupata elimu watafutwe mahali walipo na hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Biteko ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Ilyamchele mkoani Geita.
Hakuna njia ya mkato zaidi ya kuwapeleka shule. Mheshimiwa Rais amefanya kila alilofanya. Analipa ada kuanzia kidato cha kwanza, darasa la kwanza, tena kuanzia chekechea mpaka darasa la 14 hakuna kulipa ada. Lakini utashangaa yuko mzazi anaacha kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu anataka amsaidie kazi. Atakusaidia kazi leo, baada ya muda atatakiwa kuwa kwake, lakini utakuwa umemdhulumu haki yake ya msingi katika maisha yake. Ili mtu awe daktari, kwa mfano hapa tuna madaktari, mmeona tumesimamisha, kuna mainjinia hapa wa umeme, tuna mainjinia hapa wa barabara, tuna mkuu wa mkoa, tuna mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tuna mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tuna wataalamu wengi wako hapa, tuna madiwani. Ili nafasi hizo waweze kuzishika ni lazima wasome shule. Tuone aibu inapotajwa wilaya ambayo watoto hawajaripoti wanatajwa kutoka wilaya ya Bukombe. Nimemwambia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwenye mkoa wetu na nchi yetu hii ambao hataki kupeleka watoto shule, watafutwe mahali walipo, watoto wale waende shule, na mzazi hataki, serikali chukua hatua ya kuhakikisha kwamba yule mzazi anaruhusu mtoto kwenda shule.
Watu 11 akiwemo rais wa zamani wa Sierra Leone wamekutwa na hatia ya kuhusika na jaribio la mapinduzi. Zaidi na Daniel Emmanuel.
Msemaji wa mahakama nchini Sierra Leone amesema mahakama imewatia hatiani watu 11 kwa uhaini na makosa mengineyo kuhusiana na jaribio la mapinduzi mwezi Novemba mwaka uliopita. Mkuu huyo wa mawasiliano ya mahakama ameviambia vyombo vya habari kuwa miongoni mwa watu waliohukumiwa ni Amadou Koita Makalo, mwanajeshi na rais wa zamani wa nchi hiyo Ernest Bai Koroma, ambaye amehukumiwa miaka 182 gerezani kwa makosa ya uhaini, mauaji na kumpiga risasi kwa nia ya kumuua Elkasi Sano. Koita Makalo aliyefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo alikosoa serikali ya rais wa sasa Julius Maada Bio, ambaye serikali hapo awali ilimtaja kuwa ni mmoja wanaopanga njama ya mapinduzi ndani ya nchi hiyo. Aidha, watu wengine 10 wamekutwa na hatia ya uhaini na mauaji, lakini haikueleza urefu wa vifungo vyao kwa kuwa hati ya mahakama ilikuwa haijatolewa. Hukumu hiyo ya mahakama imetolewa kufuatia Novemba 26 mwaka jana, ambapo watu wenye silaha kali walivamia kambi mbili za jeshi, magereza mawili na vituo viwili vya polisi kutaka kujaribu kupindua serikali ya nchi hiyo. Daniel Emmanuel, IAA TV.
Wabunge watatu kutoka vyama vya upinzani wamekamatwa nchini Uganda kabla hata ya kuanza kwa maandamano ya kupinga ufisadi. Hamza Msaji na taarifa hiyo.
Polisi imetangaza kuwa imewatia mahabusu wabunge tatu wa upinzani nchini Uganda kabla ya kesi yao kusikilizwa. Wabunge hao wamekamatwa katika mkesha wa maandamano katikati mwa mji mkuu Kampala, wakipinga ufisadi licha ya maandamano hayo kupigwa marufuku na mamlaka za nchi hiyo. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, Amesema wabunge watatu waliokamatwa ni sehemu ya jukwaa la Umoja wa Kitaifa NUP ambalo majengo yake nje kidogo ya mji mkuu Kampala mapema siku hiyo yalizingirwa na polisi na wanajeshi waliokuwa na silaha mkononi. Msemaji wa polisi Kituuma Lusike ametangaza kuwa kupelekwa kwa maofisa hao wa polisi kuliamuliwa kwa sababu za kiusalama, kwamba kulikuwa na habari za kuaminika kuwa umati mkubwa ungehamasishwa kuhudhuria mkutano wa waandishi wa habari uliopangwa na Bobi Wine Julai 22. Ameongeza kuwa wabunge hao watatu na watu wengine saba wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali na kuwekwa jela. Licha ya msemaji huyo wa polisi kutotoa maelezo zaidi kuhusu mashtaka ya watu hao, msemaji wa NUP Joel Ssenyonyi amesema wabunge hao wameshtakiwa kwa kukiuka sheria za barabarani na kuwazuia maafisa wa polisi, mashtaka ambayo wameyakanusha. Wabunge hao ambao ni Francis Zaake, Charles Tebandeke na Hassan Kirumira, wote kutoka chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP, watafikishwa mahakamani Alhamisi kwa ajili ya kusikilizwa shauri lao la kuachiwa kwa dhamana. Hamza Msaji, IAA TV.
Maandamano yameendelea kushuhudiwa nchini Kenya ambapo siku ya jana vijana wa Gen Z waliandamana hadi uwanja wa ndege wa JKIA wakishinikiza mageuzi ndani ya serikali ya Rais William Ruto. Pantaleo Lugwisha na simulizi ya taarifa hiyo.
Kuelekea maandamano ya vijana, usalama umeimarishwa zaidi kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi, ambapo waandamanaji wamepanga kwenda hadi kwenye uwanja huo, huku polisi wakionya kuwa hawatokubali maandamano kufika katika uwanja huo. Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa kumekuwa na maandamano dhidi ya Rais William Ruto ambaye amesema hatokubali maandamano hayo kuendelea ndani ya nchi hiyo. Kuelekea maandamano hayo yaliyoitishwa na vijana, mamlaka ya kiwanja cha ndege nchini Kenya imetoa wito wa wasafiri waliokuwa wamepanga kusafiri kuwasili mapema katika uwanja wa ndege wa JKIA. Maandamano yanayoongozwa na vijana yamekuwa yakishuhudiwa nchini Kenya dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, huku watu zaidi ya 50 wakiripotiwa kuuawa tangu kuanza kwa maandamano ya vijana nchini humo. Waandamanaji wamekuwa wakishinikiza mageuzi katika serikali ya Rais Ruto, shinikizo la hivi punde ikiwa ni kutowajumuisha wale waliotimuliwa wiki kadhaa zilizopita. Aidha, waandamanaji wamepinga kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ilipendekezwa na Ruto, wakipinga pia kujumuishwa kwa wanasiasa wa zamani, huku baadhi yao wakitaka Rais Ruto kuondoka madarakani. Rais William Ruto amewaonya waandamanaji hawa akisema kwamba serikali yake haitovumilia vitendo vya kihuni nchini humo. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Maporomoko ya ardhi yameripotiwa kuua watu zaidi ya 157 nchini Ethiopia huku vifo vingine vingi zaidi vikitarajiwa.
Idadi ya vifo vilivyotokana na matukio mawili ya maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia vimeongezeka kwa kasi hadi kufikia vifo 157, huku serikali ya nchi hiyo ikisema idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi. Taarifa ya serikali imesema maporomoko ya ardhi yamefukia watu katika eneo la Gofa kusini mwa Ethiopia, na katika pilika za uokozi yalitokea maporomoko mengine katika eneo hilo na kuwakumba waliokuwa wakitoa msaada wa uokoaji. Mkuu wa wakala wa kitaifa wa kukabiliana na maafa katika kanda ya Gofa, Marcos Malese, amesema kazi ya kutafuta manusura na miili ya waliokufa bado inaendelea na kuongeza kuwa eneo hilo lina changamoto nyingi na kwamba ni muda wa serikali kuona namna sahihi ya kuhakikisha usalama wa raia katika eneo hilo. Happiness Ruben, IAA TV.
Habari yake Happiness kutokea nchini Ethiopia inatutamatishia habari tano kubwa barani.